Mheshimiwa Spika, nilikuwa nataka kusema Watanzania wanaliamini bunge. Mimi ni mwaka wa 8 humu ndani. Kuna vitu vinakuwa vinazungumzwa tunaona kama haviwaumizi wananchi, lakini kwa uelewa wangu mimi kama daktari wa akili ninaona tunakwenda kutengeneza taifa la watumishi wezi, kwa sababu wanalalamika kila siku swala la kikokotoo. Mimi sijasoma sana, lakini nikiangalia mtu anapata asilimia 30, 70 unamtunzia, manake kama alikuwa analipwa mafao ya milioni 100 anakuja kutoka na 30 ndio akaanza kujenga kasropu. Lazima niibe tu, kwa sababu najua hela zangu kule sitapewa. Hili ndio bunge, na nimemsikia jana na mkoti katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Bwana Nchimbi ameeleza vizuri, amesema hapana, hakiwezi kuwa kilio cha kila siku na sisi tunajiwekea pamba masikioni. Ni lazima nyinyi mawaziri na serikali mkae chini mtafakari kama mnaweza kurudi kwenye asilimia 50 au tuone namna yoyote. Watanzania hawezi kuwa wanalia halafu na sisi tunazungumza mambo yale yale toka miaka miwili mitatu. Haiwezekani Mheshimiwa Spika. Kama kuna tatizo tuambie, hawa ni watumishi wetu, vinginevyo hakuna mtumishi atakuwa mwaminifu. Nimebakiza miaka 3 ndio watoto wangu wamemaliza digrii ya kwanza, natakiwa ni staff nikajitegemee. Sina nyumba, niko kwenye nyumba ya serikali, halafu naenda kupata asilimia 30, lazima niondoke na mzigo liwalo na liwe. Kwa hiyo ni vizuri tusijiwekee pamba masikioni, tuone namna ya kuwasikiliza, na kama kuna uwezekano wa kuweza kutatua hilo tatizo basi tulitatue. Na sasa hivi tukisimama kwenye majukwaa hakuna mtu anazungumzia mambo ya mabarabara tena, watumishi wote wanalia, wanazungumza swala la kikokotoo kila siku ni hayo hayo. Kwa ni vizuri serikali tukae chini na sisi kama bunge tuishauri serikali tuone namna ya kutengeneza furaha ya watumishi ambao wanakaribia kustaafu na wale wengine ambao wana nia nzuri na serikali yetu. Kwa hiyo niombe sana viongozi wa serikali, ni lazima msikilize, na ninampongeza sana katibu mkuu wa chama kwa sababu naye ameliona. Nadhani sasa tukienda pamoja chama na sisi wabunge, na kwenye huu muda mzuri wa kwenda kurudi kwa wananchi, ndio pahala penyewe inabidi tukazie ili wananchi wetu watumishi wetu waweze kupata amani na kuwa na matumaini na ajira zao.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Sebana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.